Promover TV, a home of testimonies.
Andika mambo matano yanayoua ushirika wa mtu na Roho Mtakatifu endapo hatayashughulikia. Namba moja, andika tena mambo matano yanayoua ushirika wa mtu na Roho Mtakatifu endapo hutayashughulikia. Roho Mtakatifu amemwagwa kweli kwa kila mtu, na kila mmoja ni haki yake kumpata Roho Mtakatifu, lakini kuna mambo lazima uyazingatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja, mmeshaandika hayo maelekezo, mmeshamaliza? Mkimaliza mnasema ndio, ili niendelee. Narudia, mambo matano yanayoua ushirika wa mtu na Roho Mtakatifu endapo hayatashughulikiwa. Unaandika haraka haraka, usiandike kama chekechea. Andika haraka haraka. Mambo matano yanayoua ushirika wa mtu na Roho Mtakatifu endapo hatayashughulikia. Namba moja, kuzoelea dhambi. Dhambi na Roho Mtakatifu ni maadui. Ndio maana akaitwa Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa unaenda kanisani, unanena kwa lugha, lakini mwisho wa siku dhambi imeshakuwa chakula kwako. Utafanya Roho Mtakatifu asinyae. Na mtu mmoja anisomee Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa Petro wa kwanza sura ya kwanza sura mstari wa Petro wa kwanza 1:15 hadi 16. Amen. Kama yeye aliyewaita ni mtakatifu, tunaagizwa tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Yeye anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, kama ukitenda mabaya, ukitenda dhambi, Roho Mtakatifu anatoka, ananyamaza ndani yako. Ziko dhambi nyingi, siwezi kutaja dhambi moja moja hapa, lakini utashangaa maisha yako ya wokovu yanaanza kusinyaa, yanaanza kufubaa, hauna nguvu tena ndani yako ya kuomba. Chunga sana dhambi. Dhambi ni uadui na Mungu. Dhambi ni uadui na Roho Mtakatifu. Anapogundua kuna dhambi huwa anakaa kimya, ananyamaza. Mwandishi wa kitabu cha Petro anatuambia, iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Mwambie jirani yako uwe mtakatifu kwenye maisha yako. Mwambie tena, maneno hayo ni magumu kumwambia. Mwambie uwe mtakatifu kwenye maisha yako. Sio mchanganyo. Mungu hapendi. Na Roho wa Bwana atasinyaa ndani yako. Hata kama alikuwa anataka kutumia kwa nguvu, lakini ukijichanganya ukawa mtenda dhambi. Ziko dhambi nyingi: uchawi, zinaa, uasherati, uongo, usengenyaji. Zote hizo ni dhambi ambazo zinamfanya Roho Mtakatifu anyamaze ndani ya maisha. Maana kuna watu wengine hapa wanauliza kwa papa, papa, siku hizi mbona mimi siombi kama nilivyokuwa naomba zamani? Unaangalia labda unamuuliza kwamba je, maisha yako bado ni matakatifu? Anakuambia hapana, lakini kuna kipindi nimeteleza teleza kidogo, kwa kweli siko sawa. Na ni vizuri kuziungama dhambi. Biblia inasema kwamba afichaye dhambi hawezi kusamehewa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Azifichaye dhambi hawezi kusamehewa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Heri uende mbele za Bwana umwambie Bwana nisamehe, nimekutenda mabaya nisamehe. Yeye Mungu wa rehema atakusamehe. Yeye amejaa rehema. Usifiche dhambi. Dhambi ni uadui. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Yeyote anayetenda dhambi anasema huyo hakumjua Mungu. Iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Amina. Amina. Jamani, amina.
Hamtaki kuwa watakatifu. Sema amina. Sema tena amina. Iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Ili alitumie kanisa la mwisho kwa nyakati za Roho Mtakatifu. Cha kwanza, kanisa lazima lijielewe na litembee katika utakatifu. Ndipo Mungu alitumia kanisa kwa kiwango kikubwa. Dhambi inamfanya Roho Mtakatifu atulie na awe na mambo mengine kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja hiyo. Namba mbili, nenda haraka haraka. Kuzoea. Namba mbili, kukosa kuwa na shauku. Kukosa kuwa na shauku. Naomba mtulie, hata mashemasi mnapita pita sana. What is wrong? Ni mnaolala mtakuja hapa. Ni kwa unalala tu na kuita hapa mbele. Uje uhubiri nilivyokuwa nataka kuhubiri. Mnanielewa? Ni kwa unasinzia ninakuita uje uhubiri nilivyokuwa nataka nihubiri. Na mimi nitaenda kukaa pale nikusikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Mapema mno sasa tumetoka kulala tu sasa hivi. Sisi tunalala saa 7, saa 8, masaa nikilala sana masaa 4 nimeshaamka. Lakini huwezi kuniona nasinza sinza ovyo ovyo. Shetani pia hataki usikie kila ambacho nakifundisha ili usije ukaelewa. Shetani anapenda zile bulabula. Yale maneno mazito analeta usingizi. Lakini kaanza kuchekesha tu hapa, jamani, aliruka, akarushwa tena, akaruka, akampa tena. Utasikia watu, ongeza baba. Ndio nataka nikufundishe vitu vya muhimu vitakusaidia kwenye maisha yako ili kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Sema amina. Dhambi inamfanya ikutenge na Roho Mtakatifu. Kwa namba 2 tunasema kukosa shauku. Kivutio kikubwa cha Roho Mtakatifu ni ile shauku alionayo mtu. Mtu mmoja alifunulia Zaburi ya 63 mstari wa kwanza hadi wa pili. Zaburi ya 63 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mungu anasema, sema amina, umebunda tu, manake umezuiliwa. Na hicho ni kifungo kikubwa. Sema amina. Sema nisikie tena amina za watakatifu. Sema tena amina, amina, amina. Haleluya, haleluya. Nisikilize vizuri. Shauku yako ndio matokeo yako ya kesho. Kama huna shauku ndani yako, huwezi Roho Mtakatifu kumiliki na kukaa naye. Mtu akikosa shauku ya kumtafuta Mungu, maana yake Roho Mtakatifu anasinyaa. Dhambi inasinyaisha Roho Mtakatifu, lakini kukosa shauku kunasinyaisha Roho Mtakatifu. Mungu aweke shauku ya kumtafuta, aweke shauku ya kuomba, aweke shauku ya kuimba, aweke shauku ya kufanya chochote. Hakuna kitu kibaya, wapendwa wangu, kama kukosa shauku kwenye maisha yako ya wokovu. Rudia tena hiyo 61 mstari wa kwanza, rudia tena Zaburi 63. Soma.
Zaburi 63 mstari wa kwanza inasema, Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema.
Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema.
Nafsi yangu inakuonea kiu,
Nafsi yangu inakuonea kiu,
mwili wangu wakuonea shauku,
mwili wangu unakuonea shauku, katika nchi kame
katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
na uchovu isiyokuwa na maji. Maana yake huyo mwandishi wa kitabu cha Zaburi analia wakati anaona kuna ukame kwenye maisha yake. Analia kwa sababu kuna ukame, haoni tena shauku, haoni tena haja ya kumtafuta Mungu, haoni tena bubujiko la Mungu, haoni tena kitu kinachokuja juu ya maisha yake cha kumletea shauku. Anasema nitakutafuta mapema, nitakutafuta mapema. Unapogundua shauku ya kumtafuta Mungu imekufa ndani yako, hauna tena shauku kama uliyokuwa nayo. Huna shauku ya kuomba, huna shauku ya kutoa tena, huna shauku ya kuimba tena. Maana yake tafuta msaada haraka. Go and connect yourself to the Holy Spirit. Nenda ukajiungamanisha mapema. Kuna wakati wanasikia Shauku inataka kukata. Bwana, naona kama vile sina shauku ya kumtafuta Mungu. Namwambia Mungu nisaidie. Naenda kwenye visima vya maji, na visima vya maji ni Roho Mtakatifu. Neno na jiconnect. Bwana, acha ninywe, nafsi yangu ibubujike. Ikishatoka pale nikaomba, nasikia nguvu mpya inaniijilia tena. Natamani tena kumtafuta Bwana, natamani tena kuomba, natamani tena kuimba, natamani tena kutoa. Kama shauku ilikuwa imekufa, shauku yangu inanyanyuka tena, maana nimeenda kwa muamusha shauku. Bila Roho Mtakatifu you are empty, you are nothing, you are dry, nothing will happen to you. Bila Roho Mtakatifu hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako. Ndio maana wapendwa, Roho Mtakatifu ndio bubujiko letu. Tunapogundua kwamba kuna kitu kimekata, lazima tujiconnect. Kinaweza ikakata kile kitu kwa sababu ya dhambi. Dhambi inakausha Roho Mtakatifu. Unakosa ile nguvu uliyokuwa nayo, unaomba hauna tena. Hutaki tena kumtafuta Bwana. Unabaki tu kukosoa na kuharibu. Watu walioishiwa shauku ya kumtafuta Mungu huwa ni wakosoaji wazuri sana. Kila kitu ikifanyika unakosoa, sio hivyo, hapa ingekuwa hivi, ingekuwa hivi na hivi, lakini wewe mwenyewe umeshindwa. Nenda kwenye kisima cha chemichemi ya Roho Mtakatifu, mwambie Bwana nijaze tena. Kama kuna maombi Daudi aliyaomba usiku na mchana, aliomba akasema hivi, Bwana, usiniondolee roho yako ndani yangu. Maanake alikuwa analilia Roho Mtakatifu akae kwa wingi ndani ya maisha ya Daudi. Daudi alifaulu sana kwenye maisha kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Mungu. Kama unataka kufaulu kwenye maisha yako, make sure kwamba unakaa na Roho Mtakatifu karibu. Haya maombi hayahitaji tukuja kanisani hapa. Unaweza ukaenda hata nyumbani kwako, ukapanga muda saa 6. Ikifika saa 6 unaenda kwenye chumba chako. Bahati mbaya niwahi kusema, wapendwa wengi wanajenga nyumba zao, hawajengi mahali pa ibada. Jenga nyumba yako, weka ibada ndani. Juzi kwa kwenye msiba kule kwa Mama Josephat, tukawa tunaongea na Muislamu. Tatu ni sasa alikuwa tu ni mambo mazuri, hakuwa mabaya. Nikasikiliza, tulikuwa na akiba. Sikutaka sisi hakutaka kusema kwamba ni wachungaji. Tumekaa tu tumetulia, akaanza tu kama kutuhubiria, unajua nini? Akaanza kutuambia mambo mengi sana. Lakini moja ya mambo ambayo alituambia kwao kila kitu ni ibada. Hata chakula kwao ni nini? Ni ibada. Ndio maana hata kama ni kwenye sheri ya mafuta, sheri nyingi hizi zengwa na Waislamu, lazima kuwe na kachumba ka kuombea. Ile maana ile azani ikipigwa saa 6 lazima apige magoti. Wameambiwa hivi, wakati unapoona hakuna maji ya kutawaza, chukua mchanga. Kama uko jangwani, chukua mchanga, tawaza, nenda kwenye ibada, mwabudu Allah wako popote pale ulipo, hakuna kizuizi. Hasa Wakristo wengi ukifuatilia hawanaka ibada ya katikati ya wiki. Wengi wanakuja kwenye maombi, wanakuja Jumapili. Anakuja Jumapili na penyewe amejaa maswali mengi kuliko majibu. Anakuja anaangalia muda. Sasa hivi ni saa ngapi? Tunatoa kwenda. Amekuja kwanza yeye amechelewa. Ibada inaanza saa 2:30. Amekuja saa 4. Lakini hata hawai mapema. Huyo ni Mkristo. Anataka kujazwa, anataka kukaa karibu na Roho Mtakatifu. Utapataje Roho Mtakatifu huyo? Kwa namna hiyo ibada yako imepungua. Lazima utengeneze maisha yako ya ibada. Kwa siku mtu anapaswa uabudu angalau, wenzetu wanaabudu mara 5. Sisi Wakristo kwa kuabudu hata mara 10. Sema amen. Sema tena amina. Naongea na watu, halo, sema amina, amina. Sema alinifundisha kitu hiyo baba, siku tu ni ibada, hata chakula ni ibada. Hata chochote ni ibada. Sisi tumeagizwa kwenye vitabu. Hivyo tufanye ibada, tumfanyie Mola wetu ibada kila wakati. Hasa wapendwa wengi anakuja wiki nzima hajaonekana. Akifika tu Jumapili hana hata muda wa kujiconnect na Roho Mtakatifu ili angalau ahudumiwe. Anaanza kuangalia nani amekosea kanisani. Yaani umejaa ufarisayo. Farisayo kanisani alikuwa haendi kuokoka. Alikuwa haendi kuponywa. Farisayo alikuwa anaenda kukosoa. Leo amejichanganyaje? Amesema kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu. Mnaona sasa? Anakufuru huyu. Lakini tunapokuja ibada, maana sipendi mimi mtu hata wanaopita pita hapa mbele wasipendi wakati mwingine. Tunapokuwa tumetulia kwenye uwepo wa Mungu, tunataka tujazwe leo maarifa. Maarifa yajae, na sio tu maarifa, Roho Mtakatifu atujaze ndani yetu.
Unapoondoka hapo usiabudu kwa hasara. Ni aibu kwa mama mzima, baba mzima. Umetoka nyumbani kwako kuja kanisani ukakomea kuzunguka zunguka kwenye nyuma ya kanisa. Aibu. Tunapokuja hapo kwa unyenyekevu mkubwa, tumwambie Bwana, nijaze tena leo. Nijaze tena leo. Hatujazwi mara moja, tunajazwa kila wakati. Hebu sema amina. Mtu mwenye akili moja asema amina tena. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala hatimanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutama, oh, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, oh, niweke, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutama. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Soma haraka. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili, sasa mtafunue pale.
Kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji,
Kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji,
vivyo hivyo nafsi yangu
ndivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, E Mungu.
inakuonea shauku, E Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Nini nitapokuja nionekane mbele za Mungu? Haleluya. Daudi anasema kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea kiu. Ifike mahali kijana uone kiu kwa ajili ya Mungu. Ifike mahali binti uone kiu kwa ajili ya Mungu. Ifike mahali mama uone kiu kwa ajili ya Mungu. Utamani kuomba, utamani kufanya kazi ya Bwana. Hapo connection yako na Roho Mtakatifu inakuwa iko sawa sawa. Usipoteze mwelekeo. What the devil tries to do is to make sure that you are not close to God. Atahakikisha uko karibu na Mungu. Uabudu mara moja kwa wiki, tena penye masaa, na ukifika kanisani anakupa kazi zingine za kijinga kijinga. Anakutoa nje, anakuleta ndani, unatoka nje kupiga simu, unaingia ndani. Maana yake hataki udweli kwenye uwepo wa Roho wa Bwana. Tunapokuwa tumekaa mahali hapa, maanake tuyarede, tuko tayari kuhudumiwa, tuko tayari Bwana aseme na maisha yetu. Tukitoka hapa tumejaa tena Roho Mtakatifu. Hata kama sitapata nafasi katikati ya wiki, lakini ule uwepo wa Bwana wa wiki nzima utanisukuma kuanzia leo Jumapili mpaka Jumatatu. Sema amina. Sema amina. Wangapi ushasikia shauku inakata ya kumtafuta Mungu? Shauku ya kuomba inakata. Shauku ya kufanya mambo ya Mungu inakataa. Kwa naongea na mtu mmoja this week, akaniambia, yani baba, mimi nashangaa, nasikia roho ya kumtumikia Mungu imeisha. Nikamwambia inabidi uje tuonane tuombe. Kuna kitu kimeingia sio kisichokuwa cha kawaida. Shauku ya kumtumikia Mungu ndio inaleta Roho Mtakatifu akae kwa huko ndani yako. Bila roho, bila shauku ndani yako, Roho Mtakatifu aende sio muhuni, anaenda kwa watu wenye shauku, wanaotamani. Roho Mtakatifu sio kibaka. Anaenda mahali ambapo mtu anatamani, ana shauku, anatamani kufanya kazi ya Bwana. Hapo tamani Roho Mtakatifu naye hachezi mbali, maana huyu mtu ana shauku. Hata kwenye kujazwa Roho Mtakatifu hawezi kumjaza mtu kwa nguvu. Hautajazwa tu kwa nguvu barabarani ukashangaa Roho Mtakatifu naomba mtulize kwanza kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa. Roho Mtakatifu hawezi kuja akakujaza barabarani tu ukashangaa anakujaza pa. Ni Roho Mtakatifu nimekuja kukujaza. Pale unadondoka tayari pa. Oh, nimejazwa Roho Mtakatifu. No, paka shauku. Paka moyo wako na shauku. Nimeona hata wakati nilikuwa naombea hapo watu wajazwe Roho Mtakatifu, mwingine amesimama, yani unaona kwa mtu amejikatia tamaa, hana hata shauku ndani yake. Roho Mtakatifu sio jambazi, hawezi kuingia mahali hapo.
Anaingia mahali ambapo anaona kuna shauku ya mtu, kuna shauku ya kucheza mpira. Si ni kweli jamaa? Wacheza mpira wanakuwa na shauku, wana morali. Hata ukiona kabla mechi haijaanza, wewe ninyi washabiki mioyo umeweka mbali. Mnasema leo tutafungwa, yawezekana. Lakini wacheza mpira wana troti, wana shauku ya kuingia kwenye mechi. Na kama amefungwa goli kipindi cha kwanza, wana shauku ya kutroti ili kipindi cha pili kinapokuja goli lao lirudishwe. Wana shauku. Hebu sema amina. Wanamuziki kabla hajapanda kwenye stage pale ana shauku. It is time to invite so and so to sing one song. Unashangaa mtu anakuja, anaruka ruka kutoka kule kwenye jukwaa kwa mashabiki wake, ana shauku kuimba. Na akifika pale kwa sababu ile shauku yake lazima ataperform vizuri. Wapendwa, shauku haijawahi kumwacha mtu yuko salama. Kila aliyekuwa na shauku Bwana alisema na maisha yake. Kila aliyekuwa na shauku Bwana alitembelea maisha yake. Shauku huvuta. Sema amina. Sema tena amina. Geukia jirani yako muulize, shauku ya kumtafuta Mungu bado unayo au imeisha? Na kama imeisha, rudi kwa Roho Mtakatifu. Yeye ndo huzalisha shauku tena ndani yako. Anasema katika kitabu cha Zaburi 42 tuliyoisoma, anasema hivi, hata lini nitaonekana mbele ya mkutano? Maana yake huyu mtu anayeongea inaonekana alikuwa ametengwa, haendi tena kwenye nyumba ya Bwana. Anawaza, anasema kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea kiu. E Mungu wangu, hata lini nitaonekana mbele ya mkutano? Maana anaendelea kuzungumza, anatamani kuabudu kanisani, anatamani kumtukuza Bwana kanisani, anatamani kufanya baadhi ya mambo kwenye nyumba ya Bwana, lakini anajiuliza hata lini? Ushakujiuliza swali la hivyo wewe? Hata lini nitaonekana kwenye maombi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amina basi. Bwana Yesu asifiwe. Hata lini utaonekana mbele za mkutano? Hata lini utaonekana kwenye maombi tena? Hata lini utaonekana kwa Mungu tena? Shauku yako ijae. Shauku yako ijae. Bwana akupe shauku ndani yako. Bwana akupe shauku ndani yako. Bwana akupe shauku ya kumtafuta. Bwana akupe shauku ya kumtafuta Bwana. Bwana akupe shauku tafadhali. Leo mwambie Bwana, leta shauku tena. Roho wa Bwana, leta shauku tena. Natamani kufanya kazi yako, lakini nahitaji shauku ndani yangu ya kukutumikia wewe. Sitaki kufubaa, nisiwe kama maji yaliyokosa mwelekeo. Natamani shauku yako iwe juu yangu Bwana. Hallelujah. Nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani. Oh, nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani. Oh, roho yangu, roho yangu yaona kiu kama yala, kama oh, atamanivyo. Oh, nijaze tena. Oh, oh, niweke. Oh, nijaze tena. Oh, roho. Oh, niweke. Oh, nirejeshe. Oh, furaha ya wokovu. Oh, Baba, nafsi yangu yako. Hallelujah.
Wangapi wamenielewa katika mchana wa leo? Ukikosa kiu kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu unamfanya asinyae. Roho Mtakatifu sio jambazi, hamvamii mtu mpaka aone kiu yako, unatamani kufanya kazi ya Bwana. Chunga sana mambo hayo. Ukiona kiu ya kumtafuta Mungu imeisha, kiu ya kumtafuta Mungu inapotea, ujue kuna mahali umemistake, umefanya makosa. Mwambie Bwana, nijaze tena roho wako, ninakuja tena mbele zako, naomba tena rehema mbele zako, naomba urejeshe furaha ya wokovu wangu, manake roho wa Bwana akae ndani yangu, maana huyo ndo kitendea kazi. Bila roho wa Bwana you are finished, umekwisha mpendo wangu. Naongea na watu wananielewa mahali hapa. Umekwisha mpendo wangu. Cha kwanza tumeona dhambi humweka mbali Roho Mtakatifu. Cha pili, kukosa shauku humfanya Roho Mtakatifu asitende kazi pamoja na wewe. Weka shauku ndani yako, tamani kumtumikia Mungu. Kama kuna vitu vinakufunga, vinakuzuia usimtumikie Mungu, hasa nyakati hizi za mwisho, mwambie Roho wa Bwana, niko tayari, unitengeneze unavyotaka. Daudi anasema nitaamka mapema, nitautafuta uso wako asubuhi na mapema. Maana ana shauku ya kumtafuta Mungu tena, ana shauku ya kuomba tena, ana shauku ya kuimba tena. Bwana, shauku yako ya kwanza imeisha. Mbona huna shauku tena kama mara ya kwanza? Mara ya kwanza ulikuwa unawahi kwenye ibada, saa hizi unakuja kwa muda unaoutaka. Mara ya kwanza ulikuwa ukosi ibada, iwe jua linawaka utakuja, iwe mvua inanyesha utakuja. Lakini siku hizi umekuwa mtu mwenye mambo mengi. Unajua mtu akishakaukiwa na Roho Mtakatifu anakuwa na sababu nyingi. Jua linawaka mno, siwezi kwenda kanisani. Mvua tena ikinyesha, imenyesha mno, siwezi kwenda kanisani. Jua lisipowaka, yani leo, yani angalau ingekuwepo jua, ningeenda ibadani. Ukiona mtu ameanza kuwa na sababu za kumtumikia Mungu, ujue huyo shauku yake haimo tena ndani yake. Mungu akurejeshee shauku yako. Akurejeshee shauku yako ya kutafuta uso wa Bwana. Akurejeshee shauku yako ya kumtafuta Mungu. Nasema akurejeshee shauku yako ya kumtafuta Mungu. Akurejeshee shauku yako ya kuomba tena. Kama ulivyokuwa unaomba mpaka mbingu zinapasuka, ulikuwa unaomba mpaka tunasimama tunasema kuna watu, unajua kuna watu wanajua kuomba. Kuna watu mimi nimewahi kuona mtu jamani anaomba, na mimi naombaga lakini sio hivyo. Jamaa alikuwa anaomba maombi kuanzia saa 2 asubuhi, anapiga maombi mpaka saa 8. Masaa 6 non stop. Atasihi, atalia, atafanyeje? Masaa ninyi mnatania kuomba. Kuna watu wanaomba na anaomba katika Roho Mtakatifu. Maombi ya Roho Mtakatifu hauchoki. Lakini maombi ya akili zako utasikia unachoka. Hata dakika 10 ni nyingi mno kwa mtu ambaye Roho Mtakatifu ameshasinyaa ndani yake. Niwaambia Roho Mtakatifu hatoki. Ukitenda dhambi sio kama anatoka. Mungu hawezi kufanya mchezo huo. Ukitenda dhambi leo anamtoa Roho Mtakatifu. Ukitubu tena anamrejesha. Kinachotokea, Roho Mtakatifu anasinyaa ndani yako. Unakuwa husikii nguvu ya maombi. Sasa mwambie Mungu, nilivyokuwa nikiomba zamani, enzi zile, enzi za mwalimu, nataka shauku yangu inirudie tena. Nataka shauku yangu inirudie tena. Nataka shauku yangu inirudie tena. Natamani kuutafuta uso wa Bwana tena. Wapendwa, Roho Mtakatifu anapokuwemo ndani yako, hata kama ukiwa peke yako, kuna watu hawawezi kuomba akiwa peke yao kwa sababu yuko peke yake. Anataka kikundi cha watu ndo akaombe. Shauku ya Bwana Roho Mtakatifu ikishakuwepo ndani yako itakuamrisha nenda kaombe, hata kama ni saa 7, hata kama ni saa 11, hata kama ukiwa peke yako hautaogopa, maana ndani yako kuna shauku ya kuomba. Unatamani kuona Mungu anakupeleka kwenye level nyingine. Shauku. Wakristo wengi hawana shauku leo. Walivyoanza sio walivyo leo. Makanisani mengi, sio tu hapa, wengi hawana shauku. Wengi hawataki kumtafuta Mungu uso kwa uso wake peke yao. Wanataka kikundi, nataka kufunga, unaalika nzengo. Tukafunge. Shoga tukafunge, na kwenye maombi kwenyewe ukienda. Ndio maana Mungu hajibu. Yaani hata kama ningekuwa mimi ndio Mungu, siwezi kukujibu.
Kuna maombi ya watu wa Mungu wengine ukiwasikiza wanaomba, ndugu yangu. Kwanza wanafika, wanakaa kama ni wawili au watatu, wanaanza kusengenya watu. Hey, fulani na yeye mmemwona siku hizi anavyovaa hii. Na anakwambia acha, wanamsengenya, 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 wanamsengenya. Tuombe sasa. Sasa hebu niambie, hapo udhihirisho wa Roho Mtakatifu utatokea hapo kweli? Mmesengenya, mmenena watu, mmewanyofula, mmewasema, mmewanyofoa ndimi, mkawanyofoa macho, ukawanyofoa kope. Hafu tukaombe kwa Mungu. Mungu sio mnafiki. Mungu anatenda haki. Mungu hajawahi, wewe utabadilika utakuwa mnafiki, lakini Mungu hawezi kuwa mnafiki. Ukianza kusengenya watu, anamweka kando Roho wake Mtakatifu. Anasema huyu sio wa kwangu, huyu sio type yangu. Yeye ni mtakatifu. Anataka tuishi maisha ya utakatifu. Mkienda kwenye maombi, ajenda iwe ni moja tu ya kwenda kuomba, isiwepo ajenda nyingine ya kusema sema watu. Mkianza kusema sema watu, anakaa pembeni. Mtapoanza kuomba yale maombi yenu sasa, ametulia tuli, wala hana muda na ninyi. Mtajiliza hapo, anawacheki tu, anasema kwamba ninyi ndio wewe wa mwisho, ninyi pumbavu kabisa ninyi. Unafikiri kulia ndio Roho Mtakatifu? Kulia sio Roho Mtakatifu. Kwa sababu watu wanalizwa na vingi. Hivi naongea na watu wanaonielewa mahali hapa. Mtu anaweza kuwa analia hapa, kumbe amekumbuka madeni. Na kwa watu kwenye uwepo wa Mungu tukadhani kwamba amejazwa Roho Mtakatifu huyu. Ukimaliza ibada unamuuliza, hey, Roho Mungu amekwambieje? Hata sijasikia. Ulikuwa unalia nini sasa? Nililia tu. Umekuwa mwehu wa kulia tu bila sababu. Anataka ushirika na wewe. Anataka ushirika na wewe. Anataka ushirika na wewe. Yaani he's the partner. Yaani yeye ni mshirika mwenza na sisi. Anataka kile tunataka kuifanya tumuhusishe. Roho wa Bwana anapokuwa juu yako, Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Yeye ni mshirika. Kunena kwa lugha, that is the first stage. Kama mtoto wa chekechea anaanza kujifunza A, E, I, O, U. Hauishii tu A, E, I, O, U mpaka chuo kikuu. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kujua kusoma na kuumba herufi. Baadaye anataka atembee na wewe masafa marefu. Anataka atembee na wewe mpaka akujulishe hata yatakayotokea kesho, anakujuza. Anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli, huyo atawapasha habari za mambo yajayo. Sisi tunakomea tu kunena kwa lugha, tunajua basi hiyo imeisha. Hapana, ana zaidi ya hapo. Mwambie Bwana aweke shauku ndani ya maisha yako. Mwambie Bwana aweke shauku ndani ya maisha yako. Namba 3 ya mwisho. Nitasoma 3 leo, endezeni. Tutaendelea next week Mungu akitupa nafasi. Tutaendelea. Kukosa utii. Navuta muda kidogo sababu pia wale wanarekebisha kidogo maharusi wetu, ndio maana navuta pia muda. Nilikuwa nimeshamaliza saa nyingi. Navuta kidogo muda, walikuwa wanaweka mambo sawa. Kukosa utii. Utii ni jambo la muhimu sana kwa muamini. Na mtu yeyote akikosa utii kwa Mungu na kwa watu wake, Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi pamoja na wewe. Matendo ya Mitume sura ya 5:32. Tusome hiyo tafadhali. Matendo ya Mitume sura ya 5:32 na kuendelea kidogo.
Matendo ya Mitume 5:32 na kuendelea. Inasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Wao waliposikia wakachoma mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa.
Kwa sababu kabla siku hizi aliondoka Theuda akijidai kuwa ni yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye. Naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika, wakawa si kitu. Baada ya mtu huyu aliondoka Yuda Mgalilaya, siku za kuandika orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia alipotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa
Komea hapo, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, anasema, hebu rudia mstari 32. Wa 32 peke yake usome kwanza huo.
32 inasema,
Nasi
na sisi tu mashahidi wa mambo haya,
na sisi tu mashahidi wa mambo hayo,
pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Unaona, amewapa wote wamtiio. Watu wote wasiyekuwa na utii hawezi kukaa na Roho Mtakatifu ndani yake. Nisikilize, ili uendelee kuwa na Roho Mtakatifu lazima uwe mtii. Nikizungumzia utii, nazungumzia utii ni general, yaani utii kwa ujumla wake, lakini kuna maeneo mengi ya kutii. Unatii kwa Mungu kwanza, unaishi maisha mema, maana unamtii Mungu. Lakini cha pili, unatii kwa viongozi wako wanaokuongoza, maana wale ni viongozi wako Mungu amekupa. Usipokuwa mtii, huwezi kukaa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatembeagi na watu ambao sio watii. Unaweza kumpokea leo Roho Mtakatifu akajaa, lakini kesho akasinyaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mtii. Sema amina. Sema amina. Mgeukie jirani yako mwambie uwe mtii, uwe mtii. Katika maeneo mengi, enyi wake watiini waume zenu. Mwanamke tii mume wako. Maana yake wewe huwezi kusema una Roho Mtakatifu lakini nyumbani kwa mume wako huna utii. Tunaanza kuwa na mashaka. Huyo Roho anayenena ndani yako ni yeye yule kweli mtakatifu au Roho mtakachafu? Roho Mtakatifu anapokuwemo ndani ya mtu anaweka utii ndani yako. Sema amina. Sema amina. Mwenye akili moja aseme amina tena. Ongeza amina yako, sema amina. Uwe mtii. Unakuwa unafanya kazi kwenye shirika, ubosi wako ni bosi wako, haijalishi ameokoka hajaokoka. Inapokuja swala la kufanya kazi, usiende kwenye kampuni ya mtu na wokovu wako ukaenda kumwambia wewe hajaokoka, siwezi kumtii. Hajasema umtii tu aliyeokoka, hata yule aliye ambaye hajaokoka lazima umtii, maana ni bosi wako. Ufike saa 2 kamili kwenye kazi, usiende kwa muda unaoutaka, huo sio utii. Roho Mtakatifu anatembea na watu watii. Wale watii watamkumbatia, atatembea nao. Lakini wewe, kuna watu wajuaji jamani, wajuaji. Hata mimi ningekuwa roho natokamo. Anaongea pa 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 pa. Yani cherehani ikasome. Roho Mtakatifu atembea namna hiyo. Anatembea na watu wanyenyekevu, na utii lazima uambatane na unyenyekevu. Huwezi kuwa mtii ukakosa unyenyekevu. Watu wengi wameshushwa kwa sababu ya kukosa utii. Hata vile vipawa ambavyo Mungu ametupa kuvitumia, vile vipawa ni vitendea kazi, sio vya kwako. Ndio maana Mungu anasema hapendi kushiriki utukufu wake na mwanadamu. Ukianza kujivunia vipawa ambavyo Mungu amekupa, wiki ijayo Mungu akinipa neema nitazungumzia habari ya vipawa na karama. Kila mmoja ana karama ambayo Mungu amempa hapa. Kitendea kazi. Usianze kutembea sasa mabega juu. Mimi bila mimi ile pepo lisingetoka. Bila mimi hapa kanisani kuomba, wengi hawataendelea. Nakwambia unachengana na gari la mshahara. Wewe jinyenyekeze, mwambie Bwana, nataka nipungue na wewe uongezeke. Nataka nipungue zaidi na wewe uongezeke. Nataka nipungue zaidi na wewe uongezeke kwenye maisha yangu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Oh, Mimi nipungue, oh wewe uongeze. Oh, nipungue mimi nipungue, oh wewe oh, uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Oh, mimi nipungue, oh wewe. Siku zote aliye na roho wa Bwana anatamani kupungua ili Yehova aongezeke katika maisha yake. Ukipungua yeye anaongezeka, ukiongezeka yeye anakuacha. Siku moja mtumishi wa Mungu kutoka Marekani alifundisha kitu, akasema the way up is the way down. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, ukitaka kupanda juu, jishushe. Yaani njia ya kwenda juu inashuka chini. Si nimesema vizuri hapo? Njia ya kwenda juu inashuka. Narudia tena, njia ya kwenda juu inashuka. Yaani njia ya kwenda juu inashuka chini. Ukitaka mtu ainuliwe sana, lazima ashuke chini sana. Unaposhuka chini sana, ndipo unapoinuliwa juu sana. Unapojiinua juu sana, ndipo unaposhushwa chini sana. Yaani milioni 1 tu tayari ameshakuwa mabega. Watu hawasemi pale mtaani, utaishia milioni 1 hiyo. Hautaenda mbali anakotaka Bwana akupeleke. Milioni 10 tu umeshachanganyikiwa, hata kanisani hauonekani. Utakomea milioni 10 hizo, utapata zaidi ya hapo. Mungu anataka unyenyekevu, Mungu anataka utiifu. Ule utii wako ndipo Mungu atakuinua katikati ya watu. Tena anasema kwamba hata yeye humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Hebu jiulize, huyu mtu anatolewa kwenye mavumbi, manake yuko chini kabisa. Hapo Bwana anaanza kuinua pole pole, anakupeleka juu. Unakaa na wakurugenzi, unakaa na mawaziri, unakaa na wabunge, unakaa na watu wa juu, mpaka unajishangaa, nimefika fikaje hapa? The way up is the way down. Ukitaka kwenda juu sana, shuka chini. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu jipigie makofi wewe mwenyewe. Hasa kama hata wewe mwenyewe hujipigii, kama wewe mwenyewe unajinyima hata makofi, hebu jipigie makofi tena kwa mara nyingine. Unajipigia wewe jamani. Na tumpigie Bwana Mungu wa mbingu makofi makubwa. Bwana akupe neema, uyajue hayo, utii, unyenyekevu wako. Mara nyingi watu wa Mungu waliokuwa wamejaa roho walionekana ni watu wa kawaida. Angalia kwenye kitabu cha Matendo tulipopasoma, anasema kwamba walipowaangalia sana wakagundua kwamba hawa ni watu wa kawaida, laymen. Lakini wakagundua kwamba walikuwa pamoja nani? Na Yesu. Ndio maana wanayatenda hayo yote kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu. Wanaonekana wa kawaida tu. Ukija kusikia maneno anayoongea mtumishi wa Mungu huyu ametengenezwa, unabaki mdomo wazi. Ukija kuona anapoishi unasema jamani, huyu jamaa huwezi kuamini kwamba anaishi hapa. Hii nyumba ni ya kwake, ni ya kwake, lakini mtaani ni mpole, mnyenyekevu. Nilienda kwa mtu mmoja sehemu, nilipokuta kanisa lake, tangu hiyo siku nikamheshimu upya. Yaani you cannot know kwamba huyu mtu ana kanisa kubwa kiasi hicho, zuri kiasi hicho. Ofisi yake tu hapa, hata ofisi ya serikali hapa haiwezi kufua dafu. Hapa hapa Mwanza. Kali, lakini very polite. Yaani ameshuka yule jamaa mpaka leo akasema jamani, huyu jamaa hii labda kauchizimo kidogo. Kumbe the way up is the way down. Yaani ameshuka. Nilipomwambia aisi Mungu amekubariki mtumishi wa Mungu, akaniambia ni mkono wa Bwana. Mpaka ujue kumpa Mungu utukufu, mpaka ujue yale unayoyatenda sio kwa mkono wako. Sikiliza, Nebukadneza alishushwa kwa sababu tu alizungumza maneno yafuatayo: ni nani aliyeujenga Babeli mkuu huu kama sio kwa mkono wangu Nebukadneza? Sauti ikasikia kutoka juu mbinguni ikamwambia, utaenda kula majani kama mnyama, Umeshushwa. Nebukadneza aliondolewa madarakani, alikuwa mfalme, akaenda porini miaka 7. Manyoya yake yakafutuka kama ya ndege na nywele zake zikarefuka mpaka huko nyuma. Akawa mtu akanyeshewa na mvua za kila aina miaka 7 hayuko utawala. Bila shaka kwamba mpaka utakapojua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Siku moja Nebukadneza akanyanyua macho yake baada ya kutoka ikulu, mtoto wake akakaa kwenye kiti chake cha enzi. Siku alipotambua mbingu ndizo zinazotawala, akanyanyua kinywa chake. Baba nafikiri aliomba msamaha, nisamehe Bwana, akamrudisha madarakani. Huyo ndo mfalme pekee yake amesha kuona ametolewa kwenye madaraka akarejeshwa baada ya kujinyenyekeza. Wapendwa, kiburi si maungwana, kiburi si chochote. Unapokuwa na kiburi cha uzima, unajichimbia kaburi lako mwenyewe na utatumbukia, utaenda. Iwe mzobe mzobe, utaenda. Lakini unyenyekevu ni mtaji usioonekana, ni mtaji usioonekana. Nyenyekea. Una bosi wako, nyenyekea kwa bosi wako. Watu wengi hawapati promotion makazini kwao kwa sababu ya kiburi. Unataka kupambana na bosi wako, unataka kupambana na kiongozi wako. Who are you? Alafu ukitoka pale unaenda kunena kwa lugha. Hiyo lugha gani? Bwana akupe neema ya unyenyekevu. Bwana akupe neema ya utii. Wanasema sisi ni mashahidi wake. Roho wa Bwana huyo huwapatia wale wamtiio. Unapokuwa na utii, Roho Mtakatifu anakuhusu kwenye maisha yako. Hataondoka juu ya maisha yako wewe. Sasa tutembee pamoja, maana unanitii. Unanitii mimi, unatii viongozi wako, unatii mume wako, na mnaishi kwa kupendana na mke wako. Roho Mtakatifu lazima atembee pamoja na wewe. Sema amina. Hayo ni mambo matatu nimezungumza, yako mawili yamebakia, ya namna ambavyo uchunge kwenye maisha yako ili Roho Mtakatifu asije akaondoka. Namba moja nimesema ni dhambi. Namba mbili nimesema kukosa shauku. Namba tatu nimesema ni kukosa utii. Ukiyazingatia hayo, Roho Mtakatifu atakuwa rafiki yako. Holy Spirit, become my friend. Become my friend. Rafiki yako anataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Bwana, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Bwana. Mwambie he is your partner. Yeye ni rafiki yako, ni rafiki yako wa karibu, yuko karibu kuliko hata nguo ulizozivaa. Anataka mtembee pamoja kwa safari hii ya wokovu tangu ulipoanza. Anataka msafiri wote mpaka mwisho. Na hata ukifa leo, siku ya mwisho parapanda itakapolia pale juu, yeye atakuamsha kutoka kaburini, atakwambia rafiki yangu amka. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Na ndio tunasema waliolala katika Bwana, hiyo siku itakuwa kama move, watafufuliwa, makaburi yatapasuka. Baada ya kupasuka, miili ya watakatifu itatoka. Unaweza kujiuliza swali kwamba inawezekana mchungaji kweli? Inawezekana. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 26, Yesu alipofufuka, miili ya watakatifu mingi ilionekana Yerusalemu. Watu waliokuwa wamekufa tangu zamani, Yesu alifufuka nao. Na hata wewe ukifa leo, una Roho wa Bwana ndani yako. Siku ya parapanda ikilia, Roho wa Bwana atakwambia amka, amka, muda umefika, Bwana anakuja. Utashangaa kaburi limepasuka vipande vipande, pa unatoka, halafu unanyanyuliwa na winchi mpaka pale mawinguni, kumlaki Bwana mawinguni. Huna Roho Mtakatifu? Never. Anasema Paulo, mmetiwa muhuri mpaka siku ya ukombozi. Lazima umetiwa na muhuri wa Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu ndani yako. Huyo ndiye atakufufua siku ya mwisho. Huyo ndiye atakukabidhi kwa Kristo. Akishakukabidhi kazi yake, Roho Mtakatifu inaishia hapo. Sema amen. Sema amina tena. Umenielewa vizuri leo? Nimefundisha kidogo kidogo sana ili angalau ukapate kuelewa. Wapendwa, usiogope kufa. Hata kama utakufa katika Bwana, hakuna shida. Roho wa Bwana yuko juu. Makaburi na watakatifu wote waliolala wakiwa na Roho wa Bwana. Oh, I want to assure you, they will be raised again.
Watafufuliwa tena. Roho wa Bwana atafanya kazi ya kuwafufua. Na huyu ndio anayefanyaga kazi ya kufufua mioyo ya watu. Huku umechoka, huna shauku, hauna maombi tena, Roho wa Bwana anahuisha roho yako. Yeye kazi yake ni kufufua. Biblia inasema ikiwa Roho yule aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, ataifufua na miili yenu iliyo karibu na kufa. Roho wa Bwana ndiye anayefufua miili ya watakatifu. Hata ukiona umefubaa, umechoka, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unifufue tena. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba unifufue tena. Simama kwa miguu yako. Oh my goodness, mpigie Bwana makofi makubwa na vigelegele. Hayo makofi sio watakatifu hayo. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Nyosha mikono yako. Weka kila kitu pembeni.
Promover TV, a home of testimonies.